Ndugu yangu.
Ambie ndugu yangu.
Vipi kaka? Wewe unapenda kukaa huku eh?
Kama
Nimeita kule mbele nikasema kabisa huyu baba lazima atakuwa huku lazima.
bwana, unajua huku hakuna mambo mengi, kule eka eka watoto mara mfanya hivi mara
Wewe Musa unavuta bangi kimya kimya?
hapana, sivuti.
Ah, mimi bwana unanitishaga sana unavyopenda kukaga huku. Unanitishaga kweli kweli yani. Huku mimi naonaga watu wale wanajifanyaga nini marasta feki.
Kwa hiyo nimekaa kwa sababu nakaa mchironi mchironi hivi.
Hey. Eh. Ah, wewe watu wavuta bangi wanapenda sehemu zilizotulia hizi. Unaona kama Afande Sele? Kutwa huko polini peponi kule.
Hapana, yuko peponi.
Hey. Kula aleki anakula zake vyombo, anakula zake mtete mmea. Sema yule baba mimi ninachompenda kitu kimoja. Umeona pale? Ana bwawa lake la samaki, ana banda lake la kuku, ana banda lake la bata, ana sijui nini la mbuzi, sijui nini la ng'ombe. Kwa hiyo yeye ni mtu ambaye akitaka yai la kienyeji, akitaka kuku wa kienyeji.
Yeah. Alafu ana akili yule.
Ayu lazima marasta wengi, marasta wengi.
Hey. Yule.
Unajua afande kinachofanya anadharaulika na sio kumdharau, ni watu ambao akili zao haziko sawa sawa. Ulevi.
Alafu
Unajua pombe, hata mimi sometimes unaona mtu anavyokuongelea, unajua bwana Nanga bwana, sema Nanga changamoto yake mlevi. Yaani watu wanapenda kutafuta visingizo vidogo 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 vidogo, sijui wakoje.
yaani mtu anapenda kusemea udhaifu wako. Alafu inawezekana haujawahi kufanya kitu kibaya chochote kwenye ulevi. Kwa sababu kama afande anakula vitu vyake, mtu wa taska yule.
Ndio.
Lakini akila vitu vyake anaenda maskani. Anatulia.
Ashaye kugombana na nani?
Hafanyi fujo, agombani.
Ashaye kugombana na nani? Na mara nyingi ngoja nikwambie, mimi nasema hivi Musa, mtu akiwa kwenye vibe, ukipiga stori zake za vibe mtaelewana.
Sure.
Lakini wewe mtu yuko kwenye vibe unamletea siasa.
Hapo
Mtu yuko kwenye vibe unamletea mambo ya upinde. Kwa nini msigombane?
lazima mgombane.
Kwa nini msigombane?
Hapo lazima mgombane.
Yaani watu wanashindwa kuelewa.
Sema yule bro hata umletee pigo gani? Agombane naye kwa kutukanana wala nini?
Yule rasta mtu wa fakti.
Yule labda Simba ifungwe ndo anaweza asile. Lakini hivyo vitu vingine vingine mnapiga tu.
Ah, kumbe yule mnyama.
Bro anapenda Simba yule.
Mnyama mnyama mnyama.
Ai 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 ai.
Bwana amesikia Ali Kamwe bwana anajiuzuru bwana.
Alikamwe.
Nafasi ile anajiuzuru. Pale si alimweka Bugatti.
Pale pale lazima ajiuzuru kwa sababu wewe jifikirie kama ajiuzuru Bugatti kasharudi mwenyewe mwenye maneno yake. Alikamwe anafanya nini pale?
Ila nikwambie kitu kimoja. Ali Kamwe sio msemaji mzuri sana. Ila ni mwandishi mzuri. Sijui unaelewa eh?
Sure.
Ni mtu wa mipango, ni mtu ambaye akiongea kitu kwenye uongozi kuna impact inapatikana. Mimi ninavyoona kwa uelewa wangu mimi mdogo, Engineer Hersi kuna nafasi anamtafutia Ali Kamwe.
Alikamwe ni mtu mwenye akili sana. Ila Bugatti ni mshereheshaji sana.
Yaani hilo hakuna mtu asiyelipinga. Yaani kama kuna mtu anatokea anapinga hilo atakuwa huyo ni mfitini, mlanguzi. Achana na hizo habari za mipira mipira.
Tofauti na sisi, mmoja sisi wako sisi comedian.
Ah, mimi yule baba nampenda. Yule baba mimi nampenda sana yule.
Yule comedian.
Nakwambia kuna steka hilo lirefu hilo limezidi mpaka goli. Likikaa kidogo wa. Wa. Mimi ananichanganyaga sana. Mimi bwana namkubali sana yule.
Yule comedian.
Alafu yule anachonifurahisha mimi. Serious. Kama kuna mtu Simba anahitaji kupewa hela nyingi, Ahmed Ally.
Ahmed Ally, sure kweli.
Ahmed Ally amepitia msimu mbaya kweli kweli kipindi kilichopita, na anaelekea kupitia msimu mbaya kweli kweli msimu huu, lakini muangalie yule baba anavyosimama.
Lakini bado
Hata msemaji wa Yanga hana confidence kama ile.
alafu
Wewe una timu mpya, una wachezaji wapya, hata combination haijapatikana, lakini maneno yake tayari ashafanya mpaka watu wa Yanga wanatetemeka.
yule kitu ambacho unajua kuna watu wamezaliwa kuwa wasemaji. Yaani kuna mtu kazaliwa kuwa hivyo.
Yule
Kwa hiyo hata ufanyeje, yeye lazima tu. Yaani kwa mfano kama Manara. Yaani kazaliwa kuwa mtu anayesema na akisema watu wanasikia.
Wanasikia.
Basi hata ufanyeje lazima awe hivyo. Ndio kama yule Ahmed Ally kwamba hawezi kukata tamaa, Simba ifungwe 6, ifungwe 7, yeye akosi neno la kuongea.
Akosi cha kusema, akosi.
Umeona? Kwa hiyo ndo maana
Kuna muda Bugatti anakasirika, anashindwa hata kuongea, lakini yule baba hajawahi kukosa. Labda wakimbie kama mechi gani alikimbia. Bwana Musa, achana na wewe. Mimi bwana nataka nikwambie kitu kimoja. Bwana nina shughuli.
Shughuli.
Nina shughuli. Nina shughuli. Nani yule? Kuna yule dogo yule mtoto wa mama mkubwa yule Fadhili. Fadhili yule yule Rasta anaoa.
Ndio.
Ni yule dogo anaoa yule.
Mbona mapema sana anaoa? Mbona anaoa?
Wakati umefika, mtu ana miaka 27 baba unasema asioe. Wakati umefika, takiwa yule aoe. Takiwa aoe. Sasa pale yule pale kuna gari.
Ambao mchango 3,000 kwenda na kurudi. Tunaenda kuolea Mbande.
Na kumbe mbande tu hapo.
Tunaenda kuolea Mbande pale, mchango 3,000 pale, tunaenda tunaoa, tunarudi pale nyumbani kutakuwa na vimambo mambo kidogo, watu watatuzana, si unajua?
Ndio.
Ehe, sasa nikasema nije kwa ndugu yangu hapa niongee naye ili nione tunafanyaje.
Alafu nyinyi si Waislamu, shughuli zenu sio gharama sana, sio complicate, yani mambo yenu ni mna.
Ndio. Sio gharama, sio gharama. Sio gharama hata kidogo, sio gharama eh. Kwa sababu kama mahali mwenyewe tayari washamalizana. Yani pale ndo maana nikasema pale kuna issue ya gari ambayo ni 3,000 3,000. Ehe, watakao kwenda tutawaandika, Costa ipo pale Alitete. Kwa hiyo tutakuwa tunaenda na kurudi. Pale nyumbani pale ndio kutakuwa na mchele bwana, kama tutaamua kwa biliani nategemea sasa na wadau wataamuaje.
Watu watapokeaje?
Ndo nikasema sasa nije kwa ndugu yangu hapa tuone tunafanyaje.
Kwanza kabisa ni jambo zuri kwa sababu unajua nyinyi Waislamu kidogo mna nani, mna mambo fulani mmerahisishiwa.
Ndio.
Mtu wa kibale tu anatakiwa aoe kuepuka zinaa na matatizo matatizo hapa na pale.
Ndio.
Safi sana. Lakini kikubwa mimi nataka tu niwe nani ni wasapoti kwa huko kama mnaenda kuoa, Mungu awatangulie, kwa sababu kitu ambacho anachoenda kufanya jamaa ni kitu cha kheri.
Wewe si utakuwepo?
Itafanyika lini kwanza?
Hii Jumamosi, Jumamosi.
Jumamosi hiyo, Jumamosi hiyo? Jumamosi sina ratiba yoyote. Jumamosi sina ratiba yoyote.
Najua tuko pamoja, najua tuko. Wewe kwa swala kwenda kuoa na kurudi hiyo sawa. Ndio, yani kuna vitu vingine pale nyumbani vitaendelea pale nyumbani vitaendelea, ndio maana nikasema nije kwa ndugu yangu tuone tunafanyaje hapa.
Kama mimi mnataka niwepo, mimi nitakuwepo. Mimi nitakuwepo. Mimi nitakuwepo.
Ah, sio kama tunataka wewe ndugu yangu lazima uwepo. Ndio maana nikakufuata nimekwambia dogo anaoa.
Ya yeye.
Yule mtoto wa mama yangu kubwa anaoa. Sio unanielewa?
Ndio.
Tunaenda Mbande. Costa ipo 3,000. Kwenda na kurudi. Bukujelo Bukujelo. Sio unanielewa? Sasa pale nyumbani kuna vitu vingine vinatakiwa viendelee, mchele, kama kuna kigoma, kama kuna muziki, kama kuna bendi.
Tuendelee.
Yaani sisi tutaamua shughuli iweje. Ndio maana nikasema nije kwa ndugu yangu tu discuss. Tunaweza tukaifanyaje fanyaje yani.
Hapa mimi naona kwa sababu pale kikubwa kwanza mtaa wetu una utulivu, una ulinzi mzuri, serikali imeweka ulinzi mzuri. Kwa hiyo pale hata mkifanya shughuli, mkiweka mziki, hakutakuwa na matatizo yoyote. Watu watasherehekea, watu watasherehekea vizuri.
Hilo nimeliona. Hilo mimi nishaliona. Hilo mimi nishaliona tayari. Ndio tunafanyaje fanyaje?
Pale sasa nyinyi ndio mtakaoamua kama mnaleta mziki au na Kigoma.
Musa, mchango wako kwenye shughuli ya udogo. Mchango wako. Maana naona tunaongea tu hapa tunashindwa kuelewana. Mchango wako yani unajitoaje kuhusu Fadhili? Kama mimi nilivyojitoa kwenye mambo yako.
Pale mimi nitakacho nani?
Achana mambo ya gari. Achana 3,000 ya gari. 3,000 ya gari hiyo ipo na utaitoa. Wewe hapo mchango wako ni kiasi gani?
Pale sasa mimi kwenye shughuli inabidi nije asubuhi kwa sababu niangalie mazingira yanakaa vizuri. Sawa eh? Ni arrange kwa sababu unajua kwenye shughuli lazima kutakuwa na fujo fujo kidogo, watoto wale na nini nini, kwa hiyo kuwapanga, kuwa position sehemu moja na hata muda wa kula.
Wewe mchango unatoa utoi?
Kwani mchango si wa aina nyingi? Kwani mchango ni lazima utoe mchango? Labda mtu mwingine anaweza kaleta mchango, jirani akaleta maji, mwingine akaja akaleta sufuria, ungo. Sasa mimi nitakuwa nahakikisha pale kila mtu anapata chakula kama nani,
Ambacho chakula kimetoka wapi?
si family au kama family wameamua kuweka Kigoma
Ah, kwa hiyo Musa wewe sasa hivi mchango wako umekuwa mchango wa hali sio mali. Mchango wako wewe umekuwa wa hali.
Nanga.
Mchango wako unatoa wa hali. Sisi ambao tulikuwa tunatoa mchango wa mali, sisi mabwege. Majambo yako wewe sisi tunatoa mali, sisi tumekuwa mabwege. Wewe mwenzetu unatoa hali.
Alafu Nanga ukiachana na hilo, nyinyi kipindi mnanichangia mimi nilikuwa sina majukumu yote. Mimi sasa nina majukumu makubwa. Eh? Mimi na majukumu, nakaa na mamangu, mtoto wangu, mke wangu. Ushaona? Kwa hiyo sasa siwezi kuwa na hela ya kuchangia changia tu vishughuli.
Sawa, sawa.
Ushaona? Mimi naweza nikachangia mawazo.
Ila mimi nakwambia ukweli. Kama wewe umefikia stage ya kuchangia hali, ya kuchangia mawazo, fresh. Fresh mwanangu.
Unaweza ukafanikiwa kwa wazo langu.
Hapo fresh.
Kwa sababu wazo langu mimi linaweza likawa ni zaidi ya milioni. Sasa wewe unaweza ukataka,
Na ndio maana nikakwambia wewe unavuta bange kimya kimya. Wewe unavuta bange kimya kimya. Na nikwambie tu kwenye Costa nisikuone. We nakushusha. Kwambie. Kwenye Costa nisikuone kwenye Costa, nakupiga na jiwe, nakupiga na jiwe, nakupiga na jiwe.
wewe ndio utakuwa umenika. Sasa